Diana kawa mjane.
Diana.
Diana umjui, maana unaniuliza mara mbili. Yaani wewe unapenda mimi nirudie vitu kweli wewe?
Sasa sijasikia ndugu yangu.
Diana kawa mjane.
Kulikoni?
Usiniulize kuliko.
Sasa ndio hivyo shida yako. Unatoa ubuyu kidogo. Mimi mbona nikikupa ubuyu nakunyoshea? Si uniambie kafanya nini huyo Diana?
Kwani wewe ukuiona ukuona ule muago wa Kimarekani Lakers?
Ujane upi? Mbona humu hakuna
Maana ilikuwa hivi tu. Watu hawakukumbatiwa siku hiyo. Watu washazoea makumbato.
Kama dada yako ninavyolia na kilio changu hicho.
We. Unavolilia watu naye unalilia watu kinafiki wewe naye wewe.
We nawe mi hulia kwa machungu.
Mi nikiondoka usililie hicho kilio hicho.
Lazima nikulewe
Nitakurudia nikupe ligumi.
Na we ndugu yangu nitacheje kutokulia? Nitalia, nitakushikilia damu mlangoni ufike.
Basi kilichotokea, Kenny alikuwa yuko kutikavu. Bwana we, wiki hii iliyopita akaanguka.
Nani kaanguka?
Kenny mtu mrefu
Kaangukaje? Yaani mimi sikuelewi, bado hujanipa.
Kuti alishikilia watu Dasofi, usiombe ukaingia.
Na nakwambia ile kuti sio la mpela.
Kuti alishikilia watu kabisa. Kuti ukiteleza tu ni shwa. Ukiteleza shwa.
Kwa kaondoka.
Kenny kaondoka. Diana anabaki na nani? Diana anasua sua tu.
Kwa hiyo inavyosemekana, lakini mtu mrefu kama alituona si wanafiki.
Ndio. Si ndio sababu ya kuondoka bila hata kumkumbatia mtu.
Maana hakutaka hata kutukumbatia. Lakini ulimuona huyo Diana hicho kilio alichokiangua.
Aliliaje?
Mpaka nikasema kwani vipi hicho kilio? Kumlilia huyo baba yako.
Mapenzi yanauma wewe Dasofi, usiseme hivyo wewe. Tema mate chini.
Pu.
Tema mate chini tena.
Pu.
Mapenzi yanauma Dasofi.
Mapenzi yapi?
Diana amezama mazima.
Usiniambie na vibarua vilikuwa vinatembea mdogo wangu.
Unaambiwa bwana yule alianza kusoma na Biblia.
Vipeperushi.
Watu wanamuona muda wote na Biblia.
Kwanza nilishangaa Diana na Biblia wapi na wapi.
Biblia hiyo unasoma nini wewe Kenny?
Kutwa kujifunika mashuka, lakini mimi nikasema hapana.
Sasa usichokijua, Biblia ndio ilikuwa inatumika kupasia vitu.
Hawa watoto ndio maana wanalaaniwa.
Na acha kiujumbe katikati ya mstari wa tatu wa ngapi? Mtu anasoma neno, akimaliza anasoma na kibarua.
Ndio maana. Aha, sitaki umbea wako.
Sitaki umbea, amistaki bwana.
Bingwa, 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 bingwa.
Bingwa Season 2, Day 45. Day 45.